Wakizungumza kwa wakati tofauti, wananchi hao wamepata fursa ya kupaza sauti zao mbele ya mbunge wa jimbo lao Hamud Jumaa kwa kumwelezea kero yao ya kivuko.
Kwa kweli kama mnavyopaona daraja letu ni hili, na ndio lazimika watoto wavuke kwenda shuleni. Sasa maji yakizidi hapa, ina maana hata mimi mtu mzima sipiti. Hali hii kama mnavyoiona, akiteleza mtoto pale, ina maana ametumbukia.
Kwa hivyo maji yakiwa mengi yanajaa mpaka watoto wanashindwa kupita, inabidi wanyanyuliwe. Kumtoa huku kumfikisha pale inabidi ulipe shilingi 500 ili mwanao aweze kuvuka na kurudi nyumbani. Ukijiuliza swali ndani ya wiki moja inabidi tushindwe wengine kama sisi.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Kawawa Salum Lubawa anamwelezea mbunge kuwa wapo tayari kuchangia ili kuondokana na tatizo hilo kubwa ili kuwanusuru wananchi wake, lakini haswa na watoto.
Kipindi hiki cha masika watoto wanaokwenda shule hawaendi shule, wananchi wanaifuata mahitaji Mlandizi hawapiti. Sasa hili jambo ni la muda mwingi, mwaka huu wa tatu. Kama wanavyoona wananchi wamekusanya lori moja la mawe.
Hamud Abu Juma ni mbunge wa jimbo la Kibaha Vijijini, amefika katika eneo hilo ili kujionea, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake kwenye jimbo lenye lengo la kusikiliza kero za wananchi na kujionea hali ilivyo kwenye eneo hilo, na hakusita kutoa neno na huku akihakikishia wananchi kuwa atalifanyia kazi swala hilo.
Kauli mbiu yetu ile ile, sisi kwanza, serikali baadaye. Kwa lazima sisi tuanze kushirikiana. Mimi naamini tukishirikiana, na kwa hesabu haraka haraka mimi naangalia hapa bajeti hapa isiyopungua milioni 50 tunaweza tukajenga daraja hili. Lakini wananchi mkichangia, mbunge akichangia, na tutatafuta vyanzo mbalimbali tuone kwamba hili jambo linawezekana. Kwa mimi, kwa imani yangu na matumaini yangu makubwa, kama tutashirikiana vizuri, basi hili jambo linawezekana. Hata
Mariam Songoro, Azam News, Msongola, Kibaha, Pwani.